Dada, hivi umechoka kunilea humo ndani?
Maswali gani unaniuliza? Ni kwamba hujui au? Sasa nani ameachwa kule? Hmm? Nenda kwenye point, muda unaenda.
Dada, mtaa mzima wanakuongelea wewe.
Wananiongelea mimi kiaje yani?
So unaingiza wanaume ndani.
Wanaume? Hivi mtoto ndio umekuwa kiasi hicho eh? Sasa hivi unajiweza, si ndio? Wanaume humo ndani unaowaleta ndo wanaokuvisha, ndo kula yako wale. Yaani hivyo unavyojiona hapo, sijui umevaa umependeza, umevaa koksi, ndo wale wanakuhudumia. Sasa naomba ujiheshimu. Tena ukome, unaingia hapo unaletea habari zako za kijingajinga.
Kula? Dada, acha kujiendekeza. Kazi zipo nyingi za kufanya. Kuuza maandazi, kupika, kuuza genge.
We mtoto umeenda azimu kumbe. Hizo kazi za kupika maandazi unavyoniona mimi naendana nazo. Koma. Yaani utaondoka humu ndani uende huko kwa mashangazi zako. Ondoka, nenda kufanya mwaki zako. Toka.
Dada, naondoka lakini ubadilike.
Muone kwanza. Kwa kubadilika niwe mie.
Mguu kwa kwako mama mkubwa, sijui umenimanya.
Kwa nifanye nini? Ukate au ning'oe?
Wewe umekuwa bingwa sana mtaa kutembea na wanaume za watu eh. Dada, kama wewe unajua ya mbele, mama mkubwa mimi najua ya nyuma, sijui umenimanya. Kama hutaki kuachana na wanaume za watu, huu mtaa kuonyesha.
Hivi mtaa vipi lakini? Wanamuona shindwa kuwafuga fuga huko wanakuja kunifuata mimi. Ha? Wananikera, yaani nitakuja kumpasua mtu. Mimi nimekuita hapa kwa sababu moja tu.
Niambie mama, sababu gani?
Na ujauzito wako.
Kweli. Haya maajabu haya ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sasa hutaki au? Na ujauzito wako bana, afu acha masiala siala yako, mimi unajua sipendi.
Ule bigiji alafu unataka kusikia utamu. Unakula bigiji na maganda alafu nisikie utamu. Ah, niambie mimba imeingia kwa njia gani?
Tena unyamaze, mimba yako. Taka usitake, mimba ni yako.
Umesahau kama nilitumia kinga? Hiyo mimba inaingia vipi? Mbona unataka kunifanya mimi ni mjinga wa akili? Kila aina nimetumia kujikinga kwa ajili yako wewe, kwa sababu najua siko tayari kupata mtoto na sitaki mtoto kwa muda huu.
Jinga akili ndo nini? Kama ilikuwa imetoboka.
Ulitoboa wewe? Tena dada, samahani.
Misani mibakuli kaka usinipande kichwani, unanielewa eh? Mimba yako na utailea.
Umeniona nikitoka hapa? Ndio tumeachana hapa. Ndio mimi na wewe hatujuani. Sitaki kufuatana. Usinifanye mimi ni mpofu wa macho hata akili. Mimba sio yangu, sina mimba na wewe. Sitaki tufuatane. Kwaheri.
Na kufuata mpaka kwenu. Nimekuita mimi hapa, nataka nikueleze jambo moja. Nitakachokuambia ni uhalisia, ni uhalisia wa ukweli. Na ujauzito wako. Hapa hivi unavyoniona nina mimba, ni tayari mama K.
Oh, mimi niseme tu kwamba kama ni kweli unachokisema hicho kitu kina userious ndani yake, kweli ni una ujauzito wangu?
Kweli na ujauzito wako.
Kwanza nikwambie mimi nimefurahi sana.
Kweli?
Kweli. Nimeenjoy kusikia hivyo. Maana nyinyi mabinti ninyi hamchelewi kutuchomekezea.
Hamna bana, kweli
Hongera kwa ila na maswali hayo mawili. Naomba kwa huyu mdada anieleze au atueleze leo, kati yangu mimi na wewe nani mwenye ujauzito wake?
Unaweza kukielezea kitu alichokizungumza huyu kaka? Sina kuuliza.